E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz na mama yake Mama Dangote. Esma bwana ameweza kuposti hapa, hii ni kama challenge kwa mama yake ambapo amepiga simu huku akiwa ana rekodi. Esma anadai kwamba walizungumza na mama yake na Esma akamuomba mama yake kuwa anaomba afundishwe kupika vitumbua kwa sababu kuna video kadha kadha ambazo nishawahi kukuletea pia mwana 2gether. Mama Dangote bwana akiwa anapika vitumbua. Sasa Esma akawa amependa na akadai kwamba naomba mama yake amfundishe kupika hivyo vitumbua. Esma sijui alikuwa wapi utotoni. Like, okay, Mama Dangote hakumlea Esma. Esma amelelewa na nadhani na ndugu yake Mama Dangote. Kwa hivyo hakukaa na mama yake. Unaona bwana. Kwa hivyo ukubwani hapa ameona mama yake ni mtaalamu sana wa kupika vitumbua. Kwa hivyo akampigia hapa simu amuombe kwamba bwana, je, atakubali kumfundisha kupika vitumbua? Na maongezi ya Mama Dangote na Esma alikuwa ni haya hapa.
Hello, habari zenu jamani. Kesho ni siku yangu ya Mama Dangote aliniahidi atanipikia vitumbua kwa sababu mimi sijui kupika vitumbua. Kwa hiyo kesho Mama Dangote ni siku yake ambayo atakayenifundisha kupika vitumbua. Alishawahi kunifundisha, sikufanya vizuri, lakini kesho namuomba tena anifundishe kupika vitumbua. Sasa nampigia hapa nimsikie ataniambiaje, kwa sababu mara kwanza nilimzingua, sikupika vizuri. Halo Madangote, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Sasa nataka kesho unifundishe kupika vitumbua. Uko free?
Hey. Yeah.
Uko free eh?
Mhm. Tukukandia au unakuja kukanda mwenyewe kesho?
Eh?
Kwa sababu ukitaka kesho kaenda kupika kesho, inabidi lazima tu nani ya sasa hivi tuumue jioni usiku.
Ufanyaje?
Tukoshe, tuweke,
Ah, mkoshi ili ehe. Kwa hiyo mimi nataka nipike na maharage.
tukuweke.
Kwa hiyo mwambie nani Naomi aweke na maharage kabisa yeye au Hassan.
Asante.
Kwa hiyo kesho nataka mnifundishe kupika vitumbua.
Wewe sio kuchagulie mchele nani, inabidi jioni usiku au nani waukoshe wauloweke.
Vipi, mbona unajinani nani? Ujala nini?
Ah, nimechoka, tunasikia usingizi, chezea viazi na maharage. Ah, viazi na nini na karanga.
Viazi na karanga na chai.
Mm.
Basi okay, hamna noma. Mimi najiandaa kwa kesho kupika. Kwa hiyo kesho tunaenda kupika madale, si ndio? Eh? Halo?
Sawa.
Basi haya,
Oh,
hamna noma.
baadaye.
Okay, leo mnapika nini? Nije kula?
Hatujajua unataka nini.
Mimi mkiniambia ugali kila siku fresh, mi napenda ugali
Tupike sisi wetu ugali na samaki za ukaanga
na tembele.
na tembe. Eti tembele zipo? Yapo kidogo, au tupike na nani na majani ya maboga tuchanganye na, au tupike majani ya kunde, sijui majani ya maboga yanachanganywa na majani ya kunde. Bi Mwajuma atatupikia mboga ya nazi au tupike matembele madogo.
Sawa, mwambie tu, mwambie Bi Mwaje asije akatuchanganyia kama siku ile majani ya maboga akaweka na tembele, mwambie hatutaki.
Ah, ile fence. Alafu siku watu watupikie nani kebichi na nyama, si tule ugali. Au unasemaje Hassan?
Sawa, hamna noma.
Kebichi na samaki unachanganya
Kebichi na samaki vipi? Wapi?
itakukaa
Huyo sana anapenda samaki. Mwambie kuna nani kwao Iringa vipo samaki kuna hivi Iringa kuna nani, kuna bahari kweli?
na msikie Esma.
Iringa kuna bahari, unapenda samaki?
Ah, ah, niliwapikia wamekula.
Kama nataka leo tufanye hivyo.
Sawa.
Kwa sababu ya nyama. Walikula siku ile mpaka wakawa alika sheria baya wamesema wakalichukua mpaka wakaondoka nalo. Nalo studio. Sio walienda nalo hapo walitia kwenye container. Haya, ukija usisahau hicho kikontena.
Sawa, kikontena gani tena? Kikontena gani tena?
Ukabebea.
Mau jana umebebea vitumbua.
Kunibadilishia.
Sawa, sawa.
Tena. Sasa kuna kunichukulia na nini ile dude kunibadilishia.
Sawa. Okay, bye.
Bye.
Majibu mmesikia Mama Dangote kama mnavyosikia hapo. Haya, ngoja tuone kesho tunapika vitumbua na mpishi nitakuwa mimi.
So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza, Esma akaandika kwamba jamani, hizi sura zetu bila filter bora kwamba bora wametuwekea hata vijifilter mwenzangu. Anasema haya, napiga simu kuimba, kuomba kufundishwa kupika vitumbua kwa Mama Dangote, tusikie majibu yake, atakubali ama atakataa. Juma Lokola akasema kwamba niletee jamani, niletee jamani. Esma akasema kwamba we vitamu vyangu ndo vitakuwa. Yakaja akasema Esma arudi Kenya, tuna mpenda. Huyu akasema kwamba mashauzi domo zito, wakamtaja hapa Esma. Huyu hapa anasema, anasemaje? Anasema umri unaenda jamani, hadi Esma kashaanza kuzeeka. Esma akamjibu kwa kumwambia kwamba ndugu, nina miaka 40, naanzaje kuwa kijana? Nina na watoto washakuwa wadada, age go. Huyu akaja akasema Esma naomba kesho niwe muonjaji. Esma akasema kwamba sio vile vyako vya miaka ile. Huyu anasema kwamba unakumbuka sana, anaitwa Rehema. Huyu akaja akasema kwamba mdogo wangu wewe hata bila filter ni mzuri bwana, na karangi kako kwako OG. Esma akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema ndio bwana, hata usijali kabisa. Huyu anasema kwamba you and NJ you look alike. Huyu anasema kwamba kwanza filter hazikutendei haki kabisa, we ni mzuri sana. Huyu akasema kwamba yani too much filter hadi anapoteza uzuri wake. Kwa sababu kwamba dada pua mbona upande mmoja ipo hivyo. Esma akaandika kwamba itakuwa inataka kukata kona. Huyu anasema kwamba Esma ni umezeeka uso, umekushuka kama shoga mzee. Esma akasema kwamba nimependa, nimependa. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa unataka abakie kuwa mtoto ama, kwa sababu kwamba koma bibi we koma, anasema kila ukipumua ukome. Huyu akaja akasema mpuuzi wewe, kwa sababu kwamba utadhani na wewe hutozeeka kaa ila binadamu, kwa sababu kwamba shoga mzee ndo yukoje huyo. Huyu akaja akasema kwamba nakuja tujifunze wote pamoja, muhimu sana. Esma akamwambia uje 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 uje. Huyo ni Monica Kinyami. Huyu anasema kwamba hivi ndoa ilishagaishia wapi? Ya yule kwamba hivi ndoa ilishaga wapi ya Yuda? Esma akasema kwamba ndugu, naona ndoa nipumzike, ilisha kwenda na maji. Huyu akaja akasema ila Esma umejisemea zako kweli. Kwa sababu kwamba Esma usijali mama, ndoa utapata nyingine. Huyu akasema pia kwamba kofia kama yako napata wapi Esma? By the way umependeza. Na Esma akatagi hapa aliponunua. Kwa sababu kwamba mashallah, huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kuwa we ni mzuri bwana Esma, hata usio unajiwekea mafilter. Huyu anasema kwamba ndugu zangu poleni na majukumu, samahani. Okay. Huyu anasema kwamba Esma ni mzee, uso tayari umeshaanza kujikunyata. Huyu akaja akasema anakuja tujifunze wote Esma. Huyu hapa anasema kuwa pika unifanyie delivery Esma, mwenzio nina mimba nihurumie. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba dada pua mbona upande mmoja kwa hivyo, amerudia comment kwa sababu kwamba mashallah. Anasema kwamba mdogo wangu wewe hata bila filter ni mzuri. Anasema kwamba Mama Dangote aanzishe chuo cha kupika vitumbua. Mama Dangote aanzishe chuo cha kupika vitumbua.